E bana, habari nzuri kwa mziki wa Bongo Flava ni kwamba tumeona star wa mziki kutoka nchini Marekani Chris Brown akicheza ngoma ya Diamond Komasava, na hii ni habari nzuri kwa sababu sasa hivi mziki wa wasanii kutoka kiwanda cha Bongo Flava at least wanaanza kusikika kwa wasanii wakubwa kutoka nchini Marekani kama Chris Brown ameelewa ngoma ya Diamond, ni jambo zuri sana. Na hii Chris Brown amekuwa na mwendelezo wa kupenda ngoma za Kiafrika na ni mpenzi sana wa amapiano, na juzi tumeona amecheza Sholabam kwenye show yake, huenda tukaona akacheza pia Komasava ya Diamond kwenye show zake, tour yake anayofanya ile ya 1111. Lakini Chris Brown bwana, tunajua kwamba ana makolabo na wasanii kutoka Afrika, ana kolabo na Wizkid, ana kolabo na Davido. So ukiangalia ni mshikaji ambaye ametengeneza mahusiano mazuri sana na wasanii wa Kiafrika na ameanza kubless, na huenda tukaiona remix ya Komasava ya Diamond na Chris Brown. Wow, what a good news bana! Hii ni habari nzuri sana kwa kiwanda cha muziki Bongo Flava. Navuta picha sasa hivi ni jambo la kawaida ngoma zetu kusikilizwa na wasanii kutoka Marekani. What a good news. Mimi ni Elmando kutoka Bongo 5, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali.